Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani hasa unapokutana na nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Ni Januari 23 leo. Basi kwa kwanza kabisa tutaanza kulitazama gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari inayosema JPM abadili kikao cha wadau, azuia hotuba ya waziri aliyotaka kuisoma kuelezea hali mafanikio ya sekta, badala yake achukua wenyekiti na kutaka wadau watoe kero, ushauri. Ataja sababu ya Waziri Kairuki kumpeleka ofisi ya waziri mkuu. Habari hii kwa ukubwa kabisa inapatikana katika ukurasa wa 4 ikisema Rais John Magufuli jana aligeuza mkutano wa kitaifa wa sekta ya madini na kuwa jukwaa la kusikiliza kero na ushauri wa wadau, huku akichukua wenyekiti wa kuratibu wachangiaji. Habari nyingine inasema tofauti tano mahojiano ya CAG Mdee mbele ya kamati ya bunge. Habari pia inaelekea ukurasa wa 5. TAKUKURU wa mdaka aliyekuwa Dedi Rombo kupanda mahakamani. Tukitaka kujua kidogo kuhusu habari hii, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inamshikilia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo Judith Tausi Mboya kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Ukurasa wa mbele tena umesheheni habari nyingi zaidi. Kuna habari inayosema daraja jipya kujengwa gerezani da, talaka za Shamiri Ruangwa, ndoa za mashindano. Kina mama katika kata ya Rukunja wilayani Ruangwa wamelaumiwa kuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa kila kukicha katika eneo hilo. Wanawake wanalaumiwa kuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa. Kuna habari nyingine ambayo iko ukurasa wa 6 inasema ATCL ya kwama safari za nje, kesi kigogo Jamii Forums ya kwama, kesi ya kuendesha mtandao ambao haujasajiliwa nchini kwa kikoa cha co.tz Tanzania domain inayomkabili mkurugenzi mtendaji wa Jamii Media Maxine Melo na mwenzake Mick William imeshindwa kuendelea na ushahidi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mwananyamala ya kwaza wazazi. Wanawake waliojifungua katika hospitali ya Mwananyamala wamelalamikia utaratibu uliotolewa hospitalini hapo na kupata matangazo ya watoto wao wakisema unawakwaza. Ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari za michezo. Yanga yaipa jeuri Simba. Hii ni habari kubwa ambayo imebeba habari za michezo. Ronaldo akwepa kifungo, nyota Cardiff ahofiwa kufariki dunia. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kwa upande wa michezo, Mwakyembe atoa neno Olimpiki, shahidi afunguka kesi ya Malinzi. Leo siku ya Jumatano katika gazeti hili la Mwananchi huwa kuna jarida la siasa. Ili kujua mpambane ndani ya siasa, basi usikose kabisa nakala ya gazeti la Mwananchi upate jarida hili la siasa. Naitwa Tumaini Msowoya, na kwa habari hizo basi ndio tunahitimisha MCL Magazetini. Tafadhali usikose kununua nakala ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia endelea kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikutakie Jumatano njema. Kwa heri.